Hujambo, hii ni Pilter Media Africa- Swahili, nami ni nahodha Jibali Udawa Anadawa. Hii ni tathmini ya vita iliyoko katika nchi ya Sudan, hali kadhalika hali iliyoko katika nchi hiyo ya Sudan. Lakini kabla tuendelee, nikupe tu kwa kiduchu ukumbusho wa nakala ama makala tuliyowaletea mwezi uliopita wa April, ambayo ni kwamba palitokea na vita kati ya jeshi la nchi ya Sudan na jeshi spesheli kijulikanacho kama Rapid Support Forces almaarufu RSF. Jeshi la nchi liko chini ya uongozi wake Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, huku kikosi cha Rapid Support Forces kikiwa chini ya Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo. Hadi kufika sasa ni jambo la kusikitisha kwamba hatua mwafaka ama jitihada kabambe hazijawekwa katika kusitisha vita hivi na kuleta hali ya amani na ustawi katika nchi ya Sudan. Jumapili iliyopita tarehe 15 mwezi huu wa 5 ni kwamba rais wa nchi wa sasa ambaye ni Jenerali Al-Burhan, baada ya kufanya mapinduzi ya kijeshi kwa serikali iliyoko hapo awali, alitoa amri kwamba akaunti za benki za kikosi cha Rapid Support Forces RSF zifungwe. Hii ni njia ama ni hatua ambayo inaelekezwa ama kusudi lake ni kufanya kikosi hiki cha RSF kukuwa dhaifu na kupunguza ama hata kumaliza kabisa uhuru wa kiongozi wake Jenerali Hamdan Dagalo. Lakini je, kwa nini Rais Jenerali Al-Burhan kuchukua hatua hii? Hivi sasa pana mazungumzo ama pana jitihada ambazo zinafanyika katika mji wa Jeddah nchini Saudi Arabia. Mazungumzo haya yanakusudia kuleta amani, kuleta maridhiano na kusitisha vita hivi nchini Sudan. Lakini wadadisi na wapekuzi wana maoni kwamba tayari Rais Jenerali Al-Burhan anaona kwamba mazungumzo haya hayataleta matunda ambayo alitaka ama hayataleta solusheni ambayo kwa upande wake alionelea kwamba itakuwa mwafaka zaidi. Upande wake angependa kwamba Jenerali Hamdan Dagalo anyang'anywe uhuru wake wote, na kama inawezekana kikosi cha RSF Rapid Support Forces kiunganishwe kiwe chini ya jeshi la nchi ili awe na mamlaka kamilifu katika nchi ya Sudan. Lakini vile mambo yanavyoenda ni kwamba Jenerali Hamdan Dagalo haendi kunyang'anywa uhuru wake wote, na ni kwamba jeshi la nchi huenda halitaunganishwa kikamilifu na kikosi cha RSF, na hii itakuwa donda sugu, na hii itakuwa mzigo na gharama mkubwa kwa Jenerali Rais Al-Burhan kuendesha nchi kwa njia rahisi bila upinzani. Hivyo basi akachukua hatua hii.
Lakini je, hatua hizi za Jenerali Rais Al-Burhani zitafua dafu? Hilo ndio swali letu kubwa. Ndiyo, hatutasema kwa kikamilifu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba haitakuwa rahisi hata kidogo. Moja ni kwa sababu Jenerali Hamdan Dagalo ambaye ni kiongozi wa RSF, Rapid Support Forces, kwa muda mrefu amejipanga kirasilimali. Kwa mfano, kwa sasa anamiliki hifadhi kubwa ya dhahabu almaarufu ama ukipenda kwa kimombo gold reserves za dhahabu, ambayo ni rasilimali ya maana sana ama ambayo ina dhamana kubwa sana katika kuendeleza shughuli zake za kijeshi. Ukiwacha hifadhi za dhahabu, Jenerali Hamdan Dagalo pia anamiliki mashirika kadhaa za kifedha nchini Sudan. Jambo la tatu pia ni kwamba Jenerali Hamdan Dagalo ameweza kuweka mikataba mbalimbali za kimataifa na nchi za nje kama vile Libya na hata Yemen. Hii ina maana kwamba ana nguzo thabiti ambayo inaweza msaidia kifedha na hata kiufundi katika shughuli zake za kijeshi dhidi ya Jenerali Rais Abdel Fattah al-Burhan. Mwisho, kikosi cha RSF rasilimali yake nyingi haipatikani katika nchi ya Sudan. Rasilimali hizi zimewekwa katika nchi za kigeni almaarufu kwa kimombo offshore accounts, na sana sana nyingi ziko katika nchi ya United Arab Emirates. Hivyo basi, Rais wa Sudan Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ana kibarua kigumu kweli. Hadi sasa kila pande la jeshi, iwe kikosi cha RSF, Rapid Support Forces, ama jeshi la nchi chini ya Rais Abdel Fattah al-Burhan, wamekuwa wakijaribu kuvutia wanajeshi pinzani. Kwa mfano, Rais Abdel Fattah Jenerali al-Burhan amekuwa akijaribu kusihi wanajeshi walioko katika kikosi cha RSF kukigura upande huo na kuingia katika kikosi cha jeshi la nchi, huku akiwaahidi msamaha kwa yale vita ama kwa yale mikakati mbalimbali za RSF ambayo wamefanya nchini Sudan. Jenerali Dagalo naye pia si mchache kwa upande wake, amekuwa akiwalipa wanajeshi wake vizuri. Hivyo basi inakuwa ngumu kuweka kikosi chake katika hali ya kudorora. Yote tisa kumi ni kwamba nchi ya Sudan iko katika hali ya panda shuka. Ni kwamba nchi ya Sudan kwa sasa haiko pazuri, tukizingatia kwamba mamia ya watu kwa sasa wameuliwa na watu takriban 200,000 wamehamia katika nchi za nje kama wakimbizi, huku watu takriban 700,000 wakiwa wakimbizi wa ndani kwa ndani. Kwa kweli ni hali tata, kwa kweli ni hali ambayo inarudisha nchi hii nyuma kimaendeleo, kiuongozi na hata kidemokrasia. Na hii ndio swali letu kuu tunauliza, je, kuna matumaini kwa Sudan mpya? Je, jitihada kabambe zinaweza wekwa kuinusuru nchi hii kudorora zaidi ya hali iliyoko sasa? Hiyo ndio tathmini yetu leo ya Pilter Media Africa Swahili kwa nchi hii ya bara la Afrika, nchi hii Jamhuri ya Sudan.
Hadi tutapokutana tena, mie ni nahodha Jabali wa Dawa Anadawa. Kwa heri ya kuonana.